Kwa sababu wakati mtoto anajifundisha kutembea, ndio ajue kabisa huwa unamwachilia na unawacha anaenda mbali kama hujamshikilia. Kwa hivyo leo ilikuwa ni step ambayo tunashukuru Mungu kwa kuwa tumewaachilia wafanye kila kitu. Tungetaka wafanye kila kitu kwa sababu tungetaka wakue. Na hiyo ni njia mzuri sana ambayo tungetaka wakue, kwa sababu nilikuwa nawaambia on Sunday, some years to come, tukisema 40, 50 years, hao ndio watakuwa wahubiri. Wengi wetu watakuwa wamezeeka, si ndio? So ni vizuri sana tuwapatie hiyo chance waweze kukua. Na hiyo yote ni kwa kutukuza jina la Mungu. Tunawapatia nafasi ndio waweze kutukuza jina la Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tunaposimama hivyo, tuko na furaha nzuri sana. Kwa hivyo tuko na mtu ambaye anatuletea neno. Hiyo siku ya Sunday wakati tulipanga, tuliweka mpangilio nani atafanya hii, nani atafanya hii. Lakini kuna yule alikuwa na himizo ndani yake. Mungu alikuwa ameweka neno ambalo alikuwa anataka agawane nasi siku ya leo. Akaniuliza, naweza pata nafasi hata mimi nihubiri? Nikamwambia hiyo ni nzuri sana, ikitoka ndani yake. Hatukumchagua mwenye atahubiri. Yeye mwenyewe ndiye alitaka, akasema ningetaka ni share neno la Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tunaposimama, tuko na dada yetu ambaye amekuwa msaada mwingi sana hapa kanisani. Amekuwa akirembesha kanisa letu. Wakati tunapata kanisa liko very beautiful hapa mbele, liko very smart. Mungu amekuwa bado akimtayarisha, sio kurembesha tu kanisa. Leo atapata nafasi atupatie neno la Mungu, aturebeshe wenyewe, anarebesha kanisa. Leo atatupatia neno ambalo litarebesha mioyo yetu, litatuinua siku ya leo, litatuweka nguvu siku ya leo. Kwa hivyo ningetaka tupige makofi tunapomkaribisha.